Alafu namweka na Neo Maema namba 8. Juu pale Chama. Winga Libasse, winga Aniseura. Alafu namba 9 pale mbele natia Mpanzu. Natia Mpanzu. Au nilisimamisha Ibrahim Doumbia tu pale mbele. Namtoa Mpanzu na eka Doumbia. Mpanzu atatokea sabu. Kwa sababu naamini kabisa kama Mpanzu akianza at least ana uwezo wa kwenda akianza mtu kama Ibrahim Doumbia naamini at least ana uwezo wa kuscore magoli pale. Anawezekana akatokea. Mimi yaani kuna dalili inaniambia Doumbia kama ataanza kesho ama kama na dalili inaniambia, kuna akili inaniambia kwamba Doumbia huenda akafunga hata goli moja kesho. Kuna hicho kitu kinanisukuma kwenye kichwa changu. Kuna YouTube wetu Bosco anasema kiungo futari, unatoa Peresi, sema Yanga woyo Sofia nimeona anasema haya bwana, unatoa maombi. Jonathan anasema wewe jamaa Doumbia anasema nafasi katengenezewa nyingi sana. Rurama anasema Makolo anasema ni sawa na mke ashazoea kulalamika kila siku. Du. Good luck Tarimo anasema hii ligi ya Bongo msimu huu anasema team anasema tam sana. Kwanza raundi ya pili red card 4. Mgede Afara anasema sasa hata kama akishinda Singida kwani kuna ubaya gani? Fundi Saka anasema mimi Tekelo nawaambia mnavyojiachia ipo siku anasema mnapojiachia ipo siku hatuta kutana hapa kwa utana hapa kwa Tadeo anasema muishi nayo hiyo, anasema naona kabisa tunakuja kutafutana hapa, ila Tadeo hapo kwani kwa Kelvin Nation. Haya bwana sawa. Rajabu anasema kaka Tadeo anasema ndugu yangu, anasema Kachala atakusalimia, anasema ijapokuwa Nikolo. Haya sawa, mwambie salamu zimefika, mwambie aendelee kuteseka na timu yake. Saidi Juma anasema kaka, siku zote malalamiko mengi ni kutafuta kichaka tu cha kujificha, ila ukiangalia vizuri ukweli unabaki pale pale. Jackson Zabru anasema Tadei kumbe magoli kasema wataandika kuomba maboresho sio kosa Tadei na kuuliza. Kwa hiyo Simba wako kwao hawapo kambini. Unaitwa Jessica anasema kaka Tadei, mimi na Nadia anasema kitu kimoja kwa Azam TV, mbona sasa hivi hawaonyeshi marudio ya FVS wakati waamuzi wanatazama matukio? Mwanzoni walikuwa wanaonesha. Anasema hata mashabiki tunaona matukio. Ila sasa ni lao, sasa wanapaswa kutuambia shida inakuwa ni nini. Sio wetu wanalalamika, wengi tu wanalalamika hivyo. Kwa hiyo mimi Emmanuel anasema hivi Tadei anasema umewasahau wabongo, hiyo video support inasaidia sana. Sawa. Kwa mimi namuona zaidi Ibrahim Doumbia kwa mechi ya kesho, kwangu mimi binafsi. Kila nikimtazama mwanangu Ibrahim Doumbia, mimi namuona kesho ana uwezo wa kufunga. Lakini pia vile vile Simba kesho watamaliza ziara yao ya mikoani. Yaani Simba Sports kesho watamaliza ziara yao ya mikoani. Baada ya hapo sasa moja kwa moja watarejea kuja kucheza mechi watakuja kucheza mechi kwa maana kwamba za mbili nyumbani hapa. Target ni kukusanya alama 9 ugenini. Hiyo ndo target kubwa zaidi ambayo kimsingi Simba Sports Club wako nayo kwa sasa. Target ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanakusanya alama nyingi, kwa maana alama 9 ugenini. Wanaweza kafanya hivyo Simba Sports, na uhakika kukusanya alama 9 I think mi kwangu naziona. Mechi ya kesho ijapokuwa ni ngumu, lakini Simba anashinda. Ijapokuwa ni ngumu, lakini Simba Sports kesho anashinda 2-1. Namuona ataruhusu goli, lakini Simba atashinda. Na Simba nadhani nawaona watakuwa wa kwanza kupata goli. Alafu watakuwa kwanza kupata goli, alafu ataongeza goli lingine, alafu Singida watakuja watasawazisha. Kwa hiyo mimi timu ya kwanza, yani Simba nampa nafasi ya kuweza kupata pointi 3 katika mechi ya kesho. 2-1. Ijapokuwa itakuwa nyepesi, lakini 2-1 Simba atashinda. Itakuwa ni mechi ngumu sana, but 2-1. Na kama Na kama ikitokea.